Queen Darleen, mambo vipi?
Poa za wewe.
Shwari mzima? Umependeza sana.
Asante.
Leo tuna imani kwamba ndo sikukuu yetu kwa sisi waandishi wa habari, tunasema ni sikukuu kwa sababu ni tamasha kubwa sana ambalo limewahi kufanyika katika nchi ya Tanzania, ni tamasha kubwa sana. Queen Darleen leo kuperform hapa katika jukwaa hili, kwanza unalizungumziaje hilo?
Jukwaa zito kama unavyoliona pale. Ni jukwaa ambalo huwezi kulifafanua mpaka utakapoingia kuperform na ukimaliza show ndio unaweza kulifafanua. Ndio maana nikakwambia niache kwanza nikafanye show. Umemuona huyu? Ananiuliza swali ambalo nimemwambia niache kwanza nikafanye show. Nikishuka ndio utaniuliza maswali mengi.
Sawa, Queen Darleen, tumeona tumefanya interview na watu wengi mastaa ambao wako hapa ndani leo hii, wakongwe wa Bongo kama Professor J tumefanya naye, tumefanya na kina Ruten na kipawa tofauti. Hilo kwa Queen Darleen anatuwekaje sawa?
Ni kweli kwa sababu unajua ni watu wachache sana ambao wanakuwa wana mafanikio alafu wanajali familia. Lakini Diamond anajali familia kwanza kuliko kitu kingine chochote. Wanakuja ndugu, jamaa na marafiki pia. Hachagui, habagui. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametunikiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kumpa roho hiyo. Ni wachache sana ambao mtu ana kipato alafu anataka na mwenzie pia alikuwa naye karibu apate. Kuna mwingine anakuwa na kipato hataki mwenzie apate. Na hata mwingine ambaye hana hataki pia mwenzie apate. Yaani kwamba omba mimi nipate ili na wewe ukiona shida unaniomba na kusaidia. Lakini kwamba mimi nikose na wewe ukose, sasa sisi tufanyeje? Unanielewa? Lakini yeye sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo tumejumuika watu wote hapa, crew nzima. Ilikuwa haina haja kuwaita watu wa zamani, ilikuwa haina haja kuita watu wengine wa nje wa timu ya WCB. Kwamba ni sisi wenyewe tu tungetosha kujaza hapa kutokana na ukubwa wake yeye na sisi wengine. Lakini haikuwa sahihi kwa upande wake na kwetu pia kwa pamoja. Tukashauriana, tukakubaliana hii ya kwetu sote, kama ya kwetu sote mkija mkiifanya ya kwenu nyinyi haitoleta maana. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo unavyoona.
Sawa sawa. Kuna jambo ambalo watu wengi linaendelea mawazoni mwao na wengine wakijiuliza maswali. Mimi walinitumia message watu wengi sana na comment wakisema kwamba Queen Darleen amejifungua. Hebu tuweke sawa hilo. Queen Darleen kweli alikuwa na ujauzito? Maana pia tulishawahi kufanya interview na mzee wako akashangaa sana.
Mimi nilishazaga miaka 15 iliyopita. Sasa hivi sina ujauzito, sina chochote. Ni watu tu wanajisikia kuongea, lakini sio kitu kibaya, kwa sababu mtu anapokuombea kupata mtoto ni jambo la heri pia. Kuna wengine watafuta watoto mpaka leo wanahangaika kutafuta watoto na hawapati. Yes. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakaponijalia na nikipata mimba, na waahidi mashabiki zangu, kwa sababu nahisi mna hamu sana ya mimi mnione na mimba, basi inshallah nitazaa.
Sawa sawa. Nilifanya interview na baadhi ya msanii wa kutoka WCB ambaye pia alizungumza ya kwake, pia nikafanya jana na interview hapa hapa na Rukamba, akazungumza kwenye hii nyimbo ya Baba Lao kuna sauti ya mtoto wa Esma. Hebu tuweke sawa hii. Kwa nini Diamond alisema ngoja nimweke mtoto wa dada yangu kwenye hii ngoma?
Kwa sababu kwa muda ule alikuwa unajua Nasibu anafanya kazi zake mara nyingi nyumbani za kurekodi. Na mtoto ana kipaji anaimba. Na katika sehemu ile ambayo ilikuwa inahitajika sauti ya mtoto, mtoto yupo, kwa nini usimfanyishe? Anafanyishwa mtoto lakini hawezi kuhusishwa labda kwenye mashows, kwenye mani, kwa sababu nilishaona kuna watu wana comment kwamba mnamuingiza mtoto kwenye mambo yenu ya kishenzi sio na nini, unanielewa? Usimwite mtoto wa mwenzio mshenzi aliyakuwa hujui hatima ya mtoto wako pia iko vipi, unanielewa? Usimhukumu mtu kwa kitu unachokiona wewe. Sema tu kama kitu umekipenda, sema nimependa, hujapenda kaa kimya, haina haja ya kucomment ujinga wowote. Mziki maisha yetu. Mziki ndio unafanya mpaka sasa hivi tumejaza watu wote hapa. Na hata wao wenyewe ambao wanatukomentiaga vibaya sasa hizi wameweka bando wanatuangalia ambao wengine hawajaja, unanielewa? Kwa hiyo ni sisi tunawapa burudani kufurahisha mioyo yao, lakini hao pia wanatupiga mawe vile vile. Ndio maneno ya kizamani wanasema kwamba mti wenye matunda ndio no. Kwa hiyo sisi tunafanya vizuri zaidi. Chochote tutakachokifanya kwa upande wao unaweza kaona kizuri na wengine wakaona kibaya, na sisi wote tunavipokea.
Ukisikia neno namba 1 ni ya Diamond Platnumz YouTube, hiyo Queen anaiwekaje hiyo?
Anavimba, si baba lao na mimi ndio mama lao dada lao. Kwa hiyo unakuwa uko kweli baba lao.
Kwa hiyo kweli namba moja ni ya Simba kila siku, kwa sababu ni kauli ambayo watu wengi wanaizungumza. Hata ukipenda kwenye comment pale utaona watu wanasema hiyo ndo namba yako Diamond Platnumz.
Yani kweli kwa East Africa. Yani hivyo yani. Bigi ni bigi tu yani, yes.
Kwa nini sasa hivi Diamond wanamuita Bigi?
Atoka zamani, sema sasa hivi ndio jina limekuwa. Toka kipindi kile Rayvanny alianza kuingia Wasafi ndio alikuja na jina la Bigi Bigi. Unanielewa? Kuna wengine walikuwa wanamuita boss, kwa hiyo hapendi kuitwa boss. Kwa hiyo Rayvanny akajaga na jina lake Bigi. Mama alikuwa anamuitaga kichwa. Unanielewa? Kwa hiyo tukawa tunamuita kichwa Bigi, kichwa Bigi, kichwa Bigi hivyo.
Sawa sawa. Mimi nataka nimalizie na swali la mwisho kutoka kwako. Queen Darleen, ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Nini?
Ukaribu wako na Harmonize sasa hivi?
Hakuna ukaribu sasa hivi.
Hamna ukaribu. Shida ni nini labda?
Umeniuliza swali, ukaribu wangu na Hamo vipi? Hatuna ukaribu tu. Hakuna shida yoyote bali hatuna ukaribu.
Sawa, na neno moja la kuaga Watanzania basi Queen Darleen ili uendelee na kazi.
Tanzania nawapenda sana, waendelee kutusupport, tusapotiane kwa moyo mmoja kwa sababu wote tunafanya kazi na wote tunatafuta riziki. Kwa hiyo katika kutafuta riziki kila mtu anajua hengo yake sahihi ya kutafuta riziki. Tusichukiane, tusigombane. Kama yeye Mwenyezi Mungu amekujalia kufanya shughuli nyingine, fanya, usimseme mwenzio. Utakapomsema mwenzio unamuongezea neema, Mwenyezi Mungu anapunguza kwako. Kwa hiyo jaribu kubalance mdomo wako, shobo zako, kuongelea watu vibaya.